Kiukweli ni tatizo kubwa na sisi limetufika kwa namna moja ama nyingine, na watu wengi wanapata nafasi ya kuuliza hilo swali kwamba tumeipataje kujua ile, lakini tumejua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa mwanzo wake ilikuwa tulianza kupata klipu na tulipata mashaka ya muda mrefu kwa sababu ndugu yetu hajarudi nyumbani muda mrefu. Kwa alipokosa kurudi, mke wake alinipigia badala ya kama siku tatu kutokurudi, akaniambia mume wangu hajarudi nyumbani, lakini pia aliwahi kuniahidi kwamba kuna sehemu anaweza kuelekea, lakini nilipata mashaka ili nijue kwamba huko kazini kwake unamuona, kwa sababu sehemu anayofanya yeye kazi na mimi tunafanya kazi eneo moja, isipokuwa katika mazingira tofauti. Ni kweli nikamwangalia kwa mazingira ya kawaida, na kwa sababu ni mtu mzima na ana majukumu yake, ilikuwa huwezi kumfuatilia kwa kiwango kikubwa sana. Ni kweli nikamwangalia na siku hatukumuona, tukarudi tena na majukumu yetu. Ilipofika siku ya nne, ikabidi nionane na jamaa zake ambaye anashughulika nao pale, wafanyakazi wenzake. Nikauliza, jamani, huyu mtu vipi? Nilikutana nao kama watu wawili tu watatu. Akaniambia sisi pia hatujamuona. Nayo nikaliachia. Ilipofika siku ya tano nikawakuta nao wanajadili, siku bana, huyu mtu tuna siku ya tano hatujamuona kazini, imekuwaje? Kwa hiyo nilivyoona mjadala umekuwa vile, nikasema hata kazini hayupo, nyumbani pia hayupo, na mke wake anaulizia kwa kiwango kikubwa, lilinipa mashaka. Kwa hiyo kifupi nilikuwa tayari nishachukua biashara, nikairudisha, nikamwachia kijana wangu aendelee nayo, mimi nikabidi niende kwa mke wake moja kwa moja. Na kwa sababu hizi taarifa za mwendo kasi nilikuwa nazo na nimezipata, mtu nikamwomba clip ile ambayo ya ajali ilivyotokea, akanirushia. Nilivyoiangalia kwa umakini, sasa sikuiangalie namna gani mtu kagongwa, nilikuwa naangalia mtu anayetembea anafanana na ndugu yangu. Na ni kweli nikamuuliza mke wake, huyu mtu alitokaje hapa nyumbani? Akaniambia alivyotoka. Sasa alivyoniambia alivyotoka, alifanania kabisa na kile kilichokuwepo pale. Kwa hiyo nilivyomwangalia nguo zake na jinsi nilivyosimuliwa, nikabidi hicho clip sikutaka kujithibitishia ili naoliona peke yangu, nikamtumia mjomba wangu, rafiki yangu na watu wengine ili wanipe msaada wa kumtazama vizuri, kwa sababu wote tunamfahamu. Kweli walivyomwangalia wakasema hapana. Mjomba wangu akasema kabisa huyu ni 90% ni yeye, lakini kama itakuwa ni sio yeye basi ni kwa asilimia chache. Hiyo pia iliniongezea mashaka. Lakini mke wake nilivyomuonyesha naye alivyoniambia huyu ni mume wangu, nilimtoa kwenye hofu, nikamwambia hapana, sio mume wako, kwa sababu nilikuwa najua anaweza kuchukua maamuzi labda mimi yasiyopendeza kwa muda huo. Kweli nikarudi, tukaanza taratibu za kwenda serikali za mtaa, nikaelezea na niliwaomba wanipe kibali cha kuelekea polisi. Wakaniambia ili kwa matukio jinsi walivyoliona tu, wakasema ili bwana nendeni Muhimbili kwa sababu wagonjwa wote walielekea kule. Ikiwezekana hata anzeni na Momcholi. Nikamwambia hapana, hatuwezi kuanza Momcholi kwa sababu tulishasikia hizi taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari, yuko ICU, kwa hiyo tutaanzia kule. Na ni kweli tukafika hapa na ndugu zangu kadhaa, tukafika mapokezi, tukawaelezea namna jinsi ilivyotokea. Akasema mgonjwa wenu ana alama kidogo kwenye mkono. Ni kweli alichora tattoo kipindi cha yupo ujana wake, alichora tattoo, akamwambia ni yeye basi, tukamwambia tukajua moja kwa moja itakuwa ni yeye. Wakaniambia huyo mtu tayari ameshatoka ICU, yuko hapa, yeye ndo siku ya kwanza toka anatoka ICU. Kwa hiyo nendeni hapa gorofa ya ngapi ya kwanza hapo mtapata maelezo. Na ni kweli kufika pale kupata maelezo, tunapanda kumwangalia ni yeye. Hivyo ndivyo tulivyoipata taarifa.
Okay, na pengine mmemkuta akiwa na hali gani hasa?
Kiukweli tumemkuta ameumia, lakini kuumia kwake ni kwa sababu ni ajali, lakini kumkuta tu mzima si tulishukuru. Lakini pia niseme tu tena, nilishukuru taasisi mzima iliyohusika hapa kumpambania ndugu yetu, na walipambana kama ni mtu ambaye wanamfahamu vizuri, lakini kwa moyo wao wa kidaktari walijaribu kuwa naye mpaka kuonekana wanapambana naye, na akiwa ndugu hajulikani, mpaka tumekuja ndugu bado wanaendeleza na jambo lile. Kwa hiyo tumemkuta katika mazingira mazuri kweli, amevunjika baadhi ya viungo vyake ikiwa mguu, mkono na kichwani huku kidogo amepata mpasuko. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni mgonjwa kweli, lakini kwa ajali ilivyokuwa sisi kwetu tunaita amepona, yani anatia matumaini kuliko vile ambavyo tulivyofikiria sisi kama sehemu ya ndugu na watu wengine wote kwenye nchi hii. Watu walijua kabisa moja kwa moja amepoteza maisha, lakini wasibitishie tu ni mzima na tunaye kweli, na tunaendelea na matibabu hapa na tunaendelea kupata kile ambacho kinahitajika.
Okay, na pengine mpaka sasa gharama nani hasa anazisimamia za matibabu yake?
Niwe mkweli na niwe muwazi wa ile. Mpaka sasa hapa ninapozungumza sasa, sijaulizwa gharama ya matibabu ya hapa ndani. Sijajua badala ya hapo nafikiri naweza tukaletewa hilo. Lakini mustakabali kusema nani anahudumia na iko vipi, hiyo ni kweli hata ndugu bado hatujaipata hiyo taarifa.
Kwamba taarifa hapa zinaendaje, lakini tuko hapa tunashirikiana. Na sasa hivi nafikiri jana shemeji yangu alipata taarifa mgonjwa anahitajika aongezewe damu ili afanye upasuaji mdogo wa mguu, na tunasubiri hizo taarifa watavotuletea ndio tutajua sasa mustakabali tunaanzia wapi. Kwa hiyo mimi ombi langu tu ni DART pamoja na serikali kwa ujumla, tunaomba kwamba ndugu ndo tayari tumeshapatikana na tunahudhuria hapa kila siku, na DART na ndo usafiri tunaopanda kila siku. Tunavokuja hapa hatupandi gari zingine, ni hizo hizo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wao na tunaomba umoja wao kama viongozi wakubwa, tukutane nao ili tujue tunawezaje kumhudumia mgonjwa wetu, kwa sababu sisi kama ndugu zake kikubwa tunachokihitaji ni matibabu yake na uzima wake.